Bana, HASSANARY ni jina ambalo pia litakuwa sio geni kidogo kwako. Kama huko mjini Dar es Salaam, jina la HASSANARY litakuwa ni jina fulani ambalo pia ni maarufu sana, hasa kwa wale ambao pia ni wateja wa accessories za magari na vitu kama hivyo. Leo tumemvamia ofisini kwake, tuna vitu vingi sana vya kuzungumza vya kijamii, lakini pia mambo mengi sana ambayo pengine labda alishawahi kupitia kwenye makuzi yake na vitu kama hivyo. Ni kijana mpambanaji, amejitafuta kwa namna moja ama nyingine na yuko mjini Dar es Salaam na jina limekuwa kubwa kwa asilimia kubwa. Bwana HASSANARY, mambo vipi?
Mambo poa.
Uko fresh?
Yeah, fresh sana.
Biashara inaendaje kwanza?
Tunamshukuru Mungu, mambo sio mabaya sana, mambo yako sawa, biashara zinaenda, tunafanya biashara.
Labda kwa mtu ambaye hakufahamu kwa mara ya kwanza leo kwenye exclusive hii ambayo pia tunazungumza, kwa mtu ambaye asiyekujua, hebu mpe briefing kidogo kuhusiana na story yako ya kimaisha mpaka leo hii tunaona unafanya biashara ya vitu vya magari.
Mimi naitwa Hassan Juma almaarufu kama HASSANARY. Sasa tunamuelezea Hassan Juma, sio? Mimi ni mwenyeji wa Kigoma. Kigoma, Kibondo huko ndiko nilikotokea. Nimesoma kule, nimemaliza shule kule. Lakini mimi maisha yangu na makuzi yangu nililelewa na bibi yangu. So baada ya bibi yangu kufa na kansa ya kizazi na nini, na wakati huo mambo ya shule kidogo, nimesoma of course, nimemaliza form 4, nimesomea mambo ya sales and marketing. Na wakati huo wa kusoma haikuwa rahisi. Si unajua kusoma wakati huo unakuwa huna mtu labda si unajua anaye provide vile vitu vinatakiwa. Mara nyingi vitu vingi tumevitafuta wenyewe. Si unajua unaenda shule, ukitoka shule unaingia mtaani, unafanya kazi, unapata pesa, ndo maisha ya shule yanaendelea. So baada ya bibi yangu kuwa amekufa, nikaona da, ngoja niingie zangu Dar es Salaam. Nikaa nimekuja Dar es Salaam. Mimi nimekuja Bongo hapa, kiukweli si hakuna mtu namjua wala kuna ndugu, si naenda kufikia kwa shangazi, ba mdogo. Kwanza mimi hapa nimekuja na lori. Yaani mimi naingia hapa da, lori inaniacha Ubungo, sijui wapi naenda. Umeona? So nilichokiona ni barabara tu inanyooka, mimi nikafuata taa na kusogea. So mimi
Wewe uko na trend?
mimi sikupanda treni of course. Mimi nilipanda, unajua treni kidogo, sisi pale Kigoma malori ni mengi, kusogea hapa kuna sehemu inaitwa Nyakanazi. Sasa pale Nyakanazi pale mimi nilisogea mpaka pale. Baada ya kusogea pale lori unadandia 15,000, 20,000 mpaka hapa. Yaani unakuwa mtu umejitafuta, yaani unatunzaga kidogo kidogo mpaka inafika hiyo 20,000. So mimi nilipanda lori mpaka hapa, nimefika Bongo, nimefikia Kariakoo, nimeanza kuhaso pale. Pale Kariakoo watu ambao hawajui, pale Kariakoo kuna watu wengi wanalala nje. Hawalali nje kwa sababu labda wengi wao hawana elimu au hawana nini, hapana. Kuna watu wanalala pale ni kwa sababu elimu wanazo, lakini vyanzo vya kupata kipato ndo vinakuwa hakuna. Sawa, unaweza ukawa unafanya labda kazi, unabeba box au unasogeza vitu, unabanibani CD pale, unabani nini, au unafanya kazi za kusaidia kwenye maduka, lakini still bado kupanga Dar es Salaam nyumba ni kipengele. Na pia mtu kukuamini tu from nowhere kwamba bana mimi huyu mtu nimsaidie. Sio kwamba hawakuamini kwa sababu wana roho mbaya. Kuna watu wanaaminika, mwisho wa siku wanafanya vitu vya ovyo. Mtu anakuamini, mwisho wa siku unamuibia. Kwa hiyo imepoteza uaminifu mpaka kuna watu wengine waaminifu ambao wanashindwa kupata misaada. Umeona bana? So mimi nimekaa pale, nimelala karibia miezi miwili pale. Yeah, nje. Asubuhi saa 11 ile, saa 12 ile, kabla watu hawajafungua fungua maduka, sisi tunakuwa tushaamka pale, tunasubiria maduka yafunguliwe. Tunamshukuru Mungu, haikuwa mbaya, japo ni magumu kwa kweli kwa mtoto ambaye labda amezaliwa ushuani, mimi hawezi kunielewa nini naongea.
HASSANARY, kabla hujaendelea, wakati unatoka Kigoma kuja Dar es Salaam, ulikuwa unajua kitu gani unakuja kukifanya? Na mara ya kwanza umefika Dar es Salaam, na imani pia itakuwa ni kwa safari yako ya kwanza Dar es Salaam, ulikuwa unajua kwamba hapa ni Sinza, hapa ni Kariakoo, ama tu ulikuwa unajiendea?
Kiukweli sikuwa naijua Dar es Salaam, ilikuwa ni mara yangu ya kwanza. Lakini pia ninavyokuja sikujua naenda wapi. Kitu kilichonifanya mimi nitoke kule nilikokuwa kuja huku, aliyakuwa najua sijui naenda wapi, ni kwa sababu ya ugumu wa maisha kule nilipokuwa. Umeona? Kwa sababu mwisho wa siku unaona kabisa mbona kama hakuna mwanga. Yaani kuna mwanga, unajua mtu unapokuwa na malengo ya kufika mahali fulani, si ndio? Unakuwa unawaza sana kwamba nitafikaje pale? Mbona hapa nilipo naona kama kuna kiza, hakuna njia ambayo itafunguka mimi kunifikisha pale. Ndio huwa tunachukua sasa maamuzi kwamba hebu ngoja nikajaribu sehemu nyingine labda nitafanikiwa. Ehe. Kwa hiyo mimi nilikuja bila kujua wapi naenda. Mimi nilikuja nilijua Dar es Salaam ni sehemu ambayo kuna watu wengi, kuna mzunguko wa watu.
Kama kuna watu wengi na kuna mzunguko wa watu, siwezi kukosa cha kufanya. Kuna kazi ambazo mtu unafanya hata kwa mikono, hata kama hujasoma. So mimi sikuangalia kigezo kwamba baba una elimu labda nije nitafute hapa. Mimi nilijua tu nakuja kupambana, na kwenye mapambano ya kweli Mungu huwa anatia baraka zake. Yeah.
Sawa. Na ulilala nje kwa muda gani?
Nakumbuka ilikuwa kama miezi miwili. Baada ya miezi miwili ndo nikaja nikagunduaga bana, mimi hapa na shangazi yangu kwa upande wa baba yangu, maeneo ya Kigogo pale.
Na ulikuwa unapajua kidogo?
Sipajui yani baadaye sasa unajua ile umeshalala sana nje. Alafu na simu mimi nilikuwa sina. Kwa hiyo baada ya kuwa nimepata sasa simu, nikaanza sasa, si unajua mimi nilikuwa na karatasi changu na baadhi ya namba namba 2 3, si unajua? Elimu nilikuwa nayo of course. Kwa sasa kwenye kupiga piga zile simu bana, niko Dar es Salaam, niko wapi, niko wapi? Ndo pale bwana, bwana una ndugu yuko hivi na hivi, ndo kupata namba sasa ya shangazi yangu kwa upande wa babangu ndo.
Hapo hapo kwenye kulala nje hapo tuambie, tukio gani ambalo hautolisahau katika maisha yako kulala nje?
Kwanza kabisa ndugu yangu, sisi kule kwetu mbu hakuna. Cha kwanza ise mbu wale mbu walisumbua sana cha kwanza.
Kigoma mna mbu?
Mbu unakuta wapi babu? Kule mazingira kule baridi baridi sana. Mbu anakaa sehemu zenye joto. Yaani mbu unamhesabu. Huku mbu alikuwa anauma mzee, yani mtu akuangalia ngozi yako anakutana na vipele vimejaa mwili mzima. Hilo la kwanza. Lakini la pili ni kuibiwa vitu vyangu vyote ambavyo nilivyokuja navyo hapa.
Uliibiwa?
Kila kitu begi la nguo, kila kitu. Hakuna kitu nilibaki nacho. Kwa hiyo kule kule Kariakoo, kila kitu niliibiwa.
Na uliibiwa maeneo ya Kariakoo pale pale.
Lakini pia uonevu mbalimbali, unajua kwenye maisha ya nje ya kulala nje, kwenye maisha ya mtaani na vitu kama hizo, tutakutana na watu wengine ni wababe, si unajua? Kwa sometimes mtu kakufanya hichi au kile, ili mradi tu, si unajua? Alafu sisi unavyokuwa umetoka Kigoma unaonekana kama mshamba mshamba, kwa hiyo inatoa mwanya kwa kila mtu, oh, mshamba sio nini. Unajikuta sehemu nyingine za riziki labda utakiwa ufanye kitu upate riziki, lakini mwisho wa siku anakuja mtu anachukua, hata kama ni riziki ndogo. Unajua sisi tuliotoka kwenye maisha magumu tunaamini riziki ni riziki tu. Hata kama ni ya buku, mtu akija pale akatumia ubabe kwa sababu ni yeye ni mbabe, kiukweli pia inaumiza.
Okay.
Yeah.
Nini ambacho kilikuingiza kwenye biashara ya nini ya accessories?
Sawa.
Mimi nilikuwa na ndoto za kufika mbali kimaisha kama nilivyosema hapo awali. So nilikuwa nikiona baadhi ya watu wengine wanafanya, wanafanya, wanafanya. Kilichonisukuma mimi ni kuona kwamba mbona ni kitu naweza kufanya. Ni kitu ambacho naweza kukifanya kwa sababu ni kitu ambacho hakihitaji mtaji mkubwa. Kwa mfano, kuna hizi air freshener ambazo tunauza hapa Ikeda au Inisho au hizi nyingine ambazo tunazo hapa nyingi. Hivi vitu sio lazima uende ukatoe milioni 5 ndio uanze kufanya biashara. Unaweza ukawa na hivyo vitu, ukawa na kibox chako umekifunga, ukasimama kwenye foleni za magari zile, magari yanaposimama, ukauza, ukapata faida kidogo na ukaendelea kufanyaje? Kununua, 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 mwisho wa siku linakuwa duka. Kwa hiyo ni kitu ambacho unaweza kukifanya kwa mtaji mdogo, ndio maana mimi nilimudu kukifanya.
Sawa, naomba nikurudishe nyuma kabla hatujaanza kuzungumzia kuhusiana na car accessories na vitu kama hivyo. Na naomba kufahamu kuhusiana na hili. Wakati huko Kariakoo pale, najua mara nyingi Kariakoo vijana wengi ambao pia wanaishi mazingira yale, wengi huwa wanasemwa kwamba ni watu ambao pia kama ni wezi. Unajua, hukuwahi kupitia mazingira hayo, labda umekaa mazingira akasema watu, huyu jamaa atakuwa mwizi huyu. Hana pa kulala, mwizi huyu.
Kuna kipindi hivyo vitu vinatokea. Kuna kipindi baada ya kufanya kazi ya kubeba beba, kusaidia saidia madukani, nikawa nimepata, kuna jamaa mmoja akanichukua, akawa yeye ana kibenchi afu ana kompyuta yake, kipindi kile cha kuingiza ingiza nyimbo kwenye memory card, kubanibani CD na vitu kama hivyo. Sasa kwa kipindi kile jiji walikuwa wanasumbua sana. Umeona? Sasa yule jamaa alikuwepo ananiamini, kwa hiyo akawa ameniachia pale, ametoka kidogo. Yaani kidogo tu katoka, basi wale watu wa jiji wakawa wamekuja pale. Wakanichukua mimi, wakachukua na ile kompyuta yake ya kuingizia ingizia nyimbo. Sasa kilichoniuma zaidi ni kwamba mimi si walinipeleka Msimbazi polisi pale, wakanitia mule ndani. Jamaa alikuja kutoa vitu vyake ya kunitoa mimi, nimekaa karibia wiki mbili, jamaa wakaja tu wakanitema wenyewe. Ehe, umeona? Kwa hiyo ni kitu ambacho waga kinauma sana.
Na nyumbani hapo walikuwa hawana taarifa kama uko ndani.
Nyumbani vipi mzee wangu? Hapa Dar es Salaam mtu hawezi kuhangaika na hivyo vitu. Si unajua kwa sababu pale kinachotakiwa ni hela ndo utoke. Fine, si unajua? Sasa kuna mtu anaweza kukubali kulipia fine maisha yake yenyewe magumu. Kigogo hapo tunalala watu kwenye godoro, unalala mimi, nalala na wafanyakazi wanaomfanyia bi mkubwa wangu huyo kazi, wauza kahawa kama watatu tunalala nao godoro moja. Hamna feni, hamna nini. Yaani ni kama tu niko kule kule Kariakoo, hamna unafuu wote. Sasa utawapigia simu waje wakutoe kweli? Haiwezekani.
Pole sana.
Tunashukuru siku zinaendelea.
Changamoto sana. Safari hii imekuwa ni nzuri, lakini pia pamoja na changamoto ambazo pia umeweza kupitia, leo tunaona umesimama. HASSANARY Sound Car Accessories. Hongera sana. Ni safari ambayo pia pengine kwa kijana mwingine ambaye labda anaingia kwenye kupambana inaweza ikamkatisha tamaa. Labda kwa mtu ambaye pia anaweza kawa anakuona kwa mara ya kwanza, leo hii umekuwa mfanyabiashara mkubwa, unafanya kazi na watu wakubwa, imekuwa ina urahisi kiasi gani? Labda pengine tukiachana na jinsi ambavyo pia Ricky amekuuliza kwamba ilikuwa kwaje ukaingia kwenye biashara ya kuuza bidhaa hizi,
Swali lako sijalielewa vizuri.
yaani imekuwa ni rahisi kiasi gani kufanya biashara hii?
Okay. Unapokuwa tayari mtu unafahamika, una jina tayari, ni rahisi kufanya biashara, si ndio? Watu wengi wanaamini kwamba mambo ni rahisi. Mtu anaweza kaba anaona mimi nafanya interview, yuko labda mkoani, tuseme yuko Mwanza, yuko Arusha, yuko wapi, anaona vitu ni rahisi. Hakuna vitu rahisi Dar es Salaam. Yaani mimi nashauri kama mtu huna nyenzo, ni bora ukabaki kule uliko, kwa sababu vitu vya hapa bila kuwa mvumilivu unaweza kuingia kwenye vitu ambavyo hukuvitarajia kabisa. Mimi namshukuru Mungu nilivivumilia vyote, ndo maana niko hapa, na baada ya kufika hapa na nikapata jina hili nilokuwa nalo sasa, biashara zinaenda. Yeah.
Sawa. Tunaona vijana wengi sana hapa Dar es Salaam kwa asilimia kubwa huwa wanatamani ama kwa maana kwamba wanaingia vishawishi, wakisikia Vunja Bei anafanya biashara ya nguo na kafanikiwa, wanatamani kwamba biashara ambayo pia ni rahisi kupata pesa ni biashara ya nguo. Hukuwahi kushawishika kufanya biashara ya nguo na ukaamua kufanya biashara hii ya car accessories?
Mimi nachoamini ndugu zanguni ambao mnanitazama, biashara ni rahisi ukiwa nje ya biashara. Ukitaka kujua ugumu wa biashara, ingia ndani. Na ndio maana watu wengi ambao wanaingia kwenye biashara kwa kuiga, si ndio? Waga mwisho wa siku waga biashara wao zao zinafanyaje? Zinakufa. Ni kwa sababu yeye alikuwa anamwangalia mtu fulani, haijui ile biashara vizuri, si ndio? Haijui biashara ile vizuri, haijui hasara zake, haijui faida yake. Yaani ukitaka kufanya biashara yoyote, jaribu kutokukurupuka. Ijue biashara unayoenda kuifanya, utaifanyaje fanyaje. Hata kama sawa unamwangalia mtu ni sawa, lakini usikurupuke tu biashara ya nguo basi mara umeagiza manguo umeweka, hapana, inakuwa haiendi. Kwa Vunja Bei anafanikiwa ni kwa sababu yeye anajua nini anafanya. HASSANARY inafanikiwa ni kwa sababu unajua nini nafanya. Sio kwamba mimi pia sipitii magumu, kuna magumu nayapitia kwenye biashara. Kama unakumbuka nilikuwa na duka liko Kamanyola kule. Nilifunga mwaka mzima ni kwa sababu nilidrop, nikashindwa kulipa kodi, nikashindwa kuendeleza biashara, si ndio? Kwa kumbe biashara nayo inataka uvumilivu, nikavumilia. Mwisho wa siku nikarudi tena. Watu wengi uvumilivu hawana, wanataka vitu ambavyo vinakuja rahisi. Yaani anajua ukishafungua tu biashara umepata gari. Ukishafungua tu biashara unapata mademu. Ukishafungua tu biashara si unapata nini? Ni kitu ambacho hakipo.
Sawa. Hem, tuambie ukweli. Tunaona wafanyabiashara wengi sana huwa wanajinadi kwenye mitandao, hata kwenye interviews ambazo pia mara nyingi tunawafanyia kwamba mimi nilianza na mtaji wa shilingi 30,000. HASSANARY yeye alianza na mtaji kiasi gani?
Mimi mtaji nilioanza nao siwezi kuwa muongo kwa kweli. Mimi nilianza na vitu vidogo vidogo, hizi wiper, umeona nini na nini. Na mimi nilianzia barabarani. Kwa sababu unajua mimi nimesomea mambo ya masoko. Kwa mimi najua namna gani ya kukimarket kitu changu kitoke. Umenielewa vizuri? Kwa mimi nilichoanza, kuna kitu kinaitwa door to door. Mimi nilianza na mtaji wa shilingi 130,000. So mimi nilikuwa nachukua vitu pale Lumumba naingia navyo barabarani. Umenielewa vizuri ndugu yangu, naviuzia barabarani. So kadri nilivyokuwa naendelea kuuza, nikipata faida, ile faida mimi sili, naiongeza kidogo pale kwenye mtaji wangu. Hivyo ndivyo nilivyokuza mtaji wangu mimi. Kwa ilifikia hatua sasa nikaona naweza nikafungua duka. Mimi duka kama duka nimeanza kulifungua nikiwa na mtaji wa milioni 2. Wakati huo nimekaa barabarani zaidi ya miaka 2 barabarani, ndo nikaipata hiyo milioni 2. Hapo kuna kujinyima vitu vingi sana mpaka hiyo milioni 2 iwe. Ni kitu ambacho mtu mwingine hawezi. Unajua kuna watu, mtu mapato yake anatumia, mtu kwa mfano, yani kwa siku unapata shilingi 50,000. Alafu unataka utumie laki, utaweza kusave na kukuza mtaji wako? Ndo vitu ambavyo watu wengi wanashindwa kwenye biashara.
HASSANARY Sound humu kuna nini na nini? Baadaye nitakuuliza swali langu ambalo pia nataka nikuulize.
HASSANARY Sound hapa tuna kila kitu ambacho kinahusiana na urembo wa magari. Urembo wa magari una vitu vingi, una seat cover, urembo wa magari una steering cover, urembo wa magari una carpet, urembo wa magari una mziki wa kwenye gari ambao unajumuisha vitu vingi. Kuna Android radio, kuna under seat cover subwoofer na vitu vingine vingi. Lakini pia tunafunga alarm Tunafunga kamera kwenye magari, si ndio? Tunabadilisha vifaa mbalimbali vya kwenye magari kama mataa, rim spot na matairi na vitu vingine vingi.
Ni gharama kiasi gani? Inaweza kafika milioni 30 hapa?
Sasa kwa hilo siwezi kulizungumzia hapa, yani kwamba duka langu lina thamani ya kiasi gani. Hapana, hilo siwezi kulizungumzia hapa, lakini wajue tu kwamba vitu vipo vya kutosha na vyote nilivyovitaja watavipata hapa.
Okay.
Basi yeah.
Sawa. HASSANARY, tumeona baadhi ya maduka ya wafanyabiashara wengi sana mjini wanatumia baadhi ya mastaa kwa maana kuzipeleka bidhaa zao mjini zijulikane, ama bidhaa yake ijulikane, ama duka lake ijulikane. Hukuwahi kufikiria pengine, na nakumbuka pia Kamanyola pale ulimuita Hemedi PhD kama balozi wa ofisi yako. Vipi kwenye hili? Ni kwamba jinsi ambavyo HASSANARY sasa hivi ameamua kupambana yeye kama yeye, hataki kuwatumia watu maarufu kwa maana kuwapa ubalozi.
Kama ulivyoona pale, hakuwa Hemedi peke yake, alikuwa Hemedi, alikuwa Marshall, walikuwepo wengi pale, walikuwepo wasanii kama wanne nakumbuka. Na tulitumia pesa mingi sana kwenye hivyo vitu, lakini mwisho wa siku vitu vilienda, lakini havikuenda hivyo. Mimi nacho ambacho nimejifunza kupitia hilo mpaka sasa nimeamua tu kutulia na kufanya biashara zangu mwenyewe, ni kwa sababu ya kuona kwamba nilikuwa najiingiza kwenye hasara ambazo hazina msingi. Unajua biashara ni ubunifu. Kila siku ukiwa mbunifu, na bahati nzuri siku hizi tumeletewa mitandao ya kijamii, kuna Instagram, kuna Facebook, kuna TikTok, kuna nini. Ni sehemu ambazo tumepewa uwanja mzuri wa kujinadi kuhusiana na biashara yako na ikatoka. Unaona, kwa mfano kama Instagram ukiposti tangazo lako ukafanya ma sponsorship manini, linawafikia watu wengi kuliko hata ungewatumia wale watu ambao unawalipa pesa mingi. Umenielewa? Kwa hiyo kuna watu ambao issue ya ubalozi inawalipa, lakini mimi nimeamua kuchagua njia nyingine za kufanya promotion tofauti na kutumia wasanii na kuwapa ubalozi. Na nashukuru Mungu kwenye hii njia ambayo nimeichagua naona inanilipa zaidi kuliko nilivyokuwa nafanya mwanzo. Kwa sababu utamlipa msanii atakuja dukani kwako mara moja. Let's say umemlipa labda milioni au milioni 2 au milioni 3. Atakuja dukani kwako mara mbili mara tatu kamaliza, basi hatojali kukifanya kile kitu kwa ubora kama ambavyo labda wewe ungetumia njia nyingine na ukawa unakifuatilia na kukizingatia. Kwa mimi nafikiri hii njia nayoitumia sasa ni sahihi kuliko ile ya ubalozi. Na ndio maana hata ninavyofungua hili duka sijaita wasanii wowote wala hujaona kitu chochote. Na linaenda tu vizuri na watu wanakuja, eneo liko vizuri, ubora wa vitu vyetu ni mzuri, lakini pia ubunifu wa vitu mbalimbali pia tunao, kwa hiyo biashara inaenda yenyewe.
Sawa, unatumia fursa gani ku support, I mean, ku promote biashara yako? Mara nyingi tunakuona huko close na baadhi ya mastaa, hasa sehemu za starehe kule kwenye mabata na nini. Mara nyingi nakuonaga kuna kina Dulvan na juzi kati pia nimekuona huko na Diamond Platnumz. Ni watu wako wa karibu, na kwa asilimia ngapi wamekuwa wakikusupport kwenye biashara yako?
Kwa kweli unajua baada ya kazi sisi tumetoka kwenye maisha magumu na mazingira magumu. Kwa baada ya kazi huwa tunapenda kufurahi, si ndio? Kufurahi. Sasa mimi kama HASSANARY Sound, si unaona mamiziki. So mimi napenda mziki sana. That's why unaniona niko na wasanii wengi. Unaona sio huyo tu, si nani nani, niko na karibu na wasanii karibia wote ni washikaji zangu. Ni kwa sababu ya biashara, lakini urafiki pia wa kawaida. So wananisupport kwa kiwango kikubwa sana. Ndio maana kuna baadhi ya mastaa pia wanapostigi kazi zangu, wanakuja pia wananisupport, wananunua vitu hapa. Ya, ni hivyo tu.
Okay. Sawa, tumalizie kabisa, location ni wapi hapa kwa mtu ambaye pia anatamani kuja kufunga mziki, kupata hizi accessories za magari, pengine anatamani kuja hapa?
Okay, sisi tunapatikana Dar es Salaam, Sinza, kituo ni Kijiweni, si ndio? Ukishafika tu Kijiweni pale Deluxe Hotel utatuona tu, tuko mtaa huu wa Deluxe hapa hapa tu, ni kama nyumba ya tatu kutoka Deluxe ukiwa unaelekea Tandale. Na pia tuna mitandao mbalimbali za kijamii, tunatumia Instagram kama Hassanari_sound, lakini pia Facebook HASSANARY Sound. Ukienda huko unatupata, lakini pia kupitia namba yetu ya 0766 65 48 48 unaweza kututafuta na ukapata msaada wa haraka zaidi. Yeah.
Bana, huyu ni mmoja kati ya vijana wa kimaskini kabisa, amepambana na yuko hapa maeneo ya Sinza kama alivyokupa hiyo location HASSANARY Sound. Unaweza kuweza kufika hapa kumsupport kijana ambaye pia anapambana. Bye bye.